Mwanachuoni wetu na baraka yetu Sheikh Hassan Saidi Chizenga, atala Allahu bakaaka wa amaddaka bi asbabil baqa. Fatafadhal, simama bwana wetu, usimame utueleze na utusaidie. Shakarallahu ta'ala lak.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, nianze kwanza kwa kutambua kama vile ambavyo tulivyoelezwa mwanzo, kwanza mwenyewe kujitambua na kuwatambua waliokuwepo. Natambua kwamba katika kikao hiki kuna wengi ambao haswa ndio wanaofanana zaidi kusimama kuliko mimi. Wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Siasa hapo, na pengine hata kujasimama, lakini kama nitakuwa mimi nitakuwa ni mtu mmekuja fagia njia. Na kuna Sheikh Dedes kule, kuna mashekh chungu mzima ambao wao wamenzidi mimi kwa kila kitu, waliozidi kwa umri na kwa elimu wapo, lakini Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake akaamua niwe ni naibu faili, na naibu faili anakuwaje? Marfuu. Kwa hiyo basi ndicho kilichomfanya nikaweza kusimama hapa. Faili marfuu, na mimi naibu faili nimekuwa marfuu kwa sababu ya kumwakilisha Mheshimiwa Mufti katika shughuli hii ambaye anaipenda sana, ambaye anairidhia sana, ambaye haswa anaisimamia na kuipigia mbiu idumu maulidi ambazo tunazifanya hapa katika kikao hiki kila tunapokuwa tuko hija katika siku kama hii, na siku ya kesho inakuwa ni siku ya maulidi ambayo tunasoma hapa. Kwanza, sababu ya maulidi kusomwa hapa ni kwa sababu kwanza ile kwa kwamba iko kwenye msimu, ndivyo maulidi zenyewe zilivyoanza. Ukitaka uchukue maulidi moja kubwa iliyokuwa imesomwa katika kipindi cha musimu, na akawa Zaburkan bin Badr amesimama kutaka kujifakharisha mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na akasema njoo ili tufakhirishane, kama tufakhiriane, mimi nitoe fakhri yangu na wewe ukiweza toa yako. Wakati huo Zaburkan bin Badr hajasilimu, amekuja kwa ajili ya jambo hilo, na akasema hasa kama vile tufanyavyo katika misimu. Zile beti ukizirejea utazikuta zinataja kwamba huko kufakharishana na mtu kufakhiriana na mwenzake na kutaja ubora wake ikifanywa kwenye misimu. Na akaja pale akasema zile beti zake alizozisema, na mimi kwa upande wangu naona ndivyo nionavyo kwamba hata lile neno la kusema maulidi sijui imeanza karne ya 4 sijui ngapi, la hata kidogo. Maulidi haikuanza karne ngapi. Maulidi imeanza kabla ya mtume mwenyewe hajakuwepo, kwa sababu ukitaka uchukue maana halisi ya maulidi, chukua kitabu chochote cha maulidi unachokijua, kiangalia, fanya summary ya nini kimo ndani ya maulidi, utakuta ndani yake ni sifa za Mtume Muhammad ndio zilizo pale. Zile sifa zaweza kugawanyika katika namna kama mbili tatu, kwamba sifa zake kabla haja mwenyewe, sifa zake alipozaliwa, sifa zake alivyoishi, lakini pia kuna sifa zake baada ya kuondoka pia. Hakuna kitabu chote cha maulid utakikuta chaeleza hivyo. Kwa hiyo kama si wasomi, na lau kama kuna mtu ambaye kwa bahati mbaya yeye aona kwa maulidi haikuwepo, Basi tunataka kumwambia maulidi ilikuwepo, Mtume alisoma maulidi, maswahaba walisoma maulidi, kwa sababu maulidi ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kabla ya kuja kwake, siku ya kuzalia kwake, na baada, kabla ya kupewa utume wake, baada ya kupewa utume wake, sifa zake ndiyo maulidi. Kwa hiyo mtu yoyote akiuliza, kwa mfano kama hiyo ndio taarifu tuliyokubaliana kwamba taarifu ya maulidi ni sifa za Mtume Muhammad, na hakuna atakayepinga, kwa sababu tukichukua kitabu chochote cha maulidi hizo ndio tutakazokuta pale. Tukisema watu wametoka kwenye maulidi, wametoka kusikiliza sifa za Mtume, huwezi hata kidogo ukasema kwamba zama za Mtume maulidi haikuwepo. Kwa una matatizo. Sakuwaje yeye awepo afu sifa zake zisiwepo? Kwa maajabu hayo. Kwa hiyo sifa za Mtume haya, je, Mtume mwenyewe aliamrisha watu wasome maulidi? Ndiyo. Yeye mwenyewe ameshiriki kwenye maulidi? Ndiyo. Na kashiriki hata kwenye kuandaa maulidi, kwa sababu tuli nyuma taarifu yake nini? Ni kwamba maulidi ni sifa za Mtume Muhammad. Yeye ndiye aliyemwamrisha Hassan bin Thabit akisema kwanza katika hayo maulidi ya Zabukan bin Badri aliposimama akasema, nahnul kiramu fala hayyu yuadiluna minnal muluk wa fina yuksamu rubu, sisi ndio wafalme kana wala hakuna mji wowote ambao una sifa za kuweza kulingana sisi. Sisi ndio wafalme na sisi ndio tuogawi wao robo ya ngawira zinazopatikana katika vita. Akajisifia, akajisifia. Mtume akamwambia, sasa nataka nao tuangalie hapa. Mtume hapa sasa anasoma maulidi na anaandaa, mtafutane Hassan yuko wapi? Na Hassan alikuwa hayupo, ikabidi atafutwe, akaja. Na Mtume anaandaa maulidi hapo, haandai maulidi, anaandaa maulidi. Alipokuja akamwambia Hassan, umejiandaa kwa beti gani? Tunataka kumjibu. Akaja na beti ambazo haziko katika rawii wala kafia aliyoitumia Zaburkan bin Badr. Akamwambia hapana, mjibu kwa rawii yake na kafia yake aliyokuja nayo. Ndio akaja akaingia anasema, inna dhawaiba min fihrin wa ibnatihim kad bayyanu linnasi sunnatan yuttaba'u. Akaendelea kumtaja msifa wake kwamba ukoo huu na wa Mtume ndio uliobainishia watu suna ambazo zatakiwa zifuatwe. Akaeleza sifa zao, la yarka'u nnasu ma auhat akufuhumu, hawawezi kushona watu kilichochanwa na mikono yao, na wao kama likiwapata jambo hawatetereki, fala khurun wala jazau. Akawaeleza mpaka akataja sifa nyingi, sajiyatun fihim ghairu muhdathatin innal khalaika fa'alam sharuha bidau. Hii zote zilikuwa ni sifa za Mtume ambazo zimesomwa kwenye msimu kama hivi tusomavyo sisi leo katika misimu kama hii, alafu akiwa kaandaa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio hivyo tu, wamkuta kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kama ilivyopokea hadithi katika Tirmidhi anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadau li Hassana mimbaran fil masjidi yaqumu fihi qa'iman yunafiu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa kana yaqul inna ruha alqudusi la yu'ayyidu Hassana ma nafaha an Rasulillah. Anasema Mtume yeye mwenyewe kuhusu maulidi akiandaa mwenyewe mimbari ya kusimama mtu aweze kusoma, akimwandalia Hassan bin Thabit mimbar katena msikitini, yaqumu fihi qaima, yuasimama pale kama hivi ambavyo nilivyoambia simama nikasimama, yunafi an Rasulillah, akimtetea Mtume Mwenyezi Mungu kwa kutaja sifa zake. Wakana yaqulu, na alikuwa akisema Mtume, inna ruha alqudusi, msimuone Hassan afanya hivi, Malaika Jibril hushirikiana naye katika kuyatunga zile sifa za Mtume Muhammad. Kwa hiyo wala haliko neno la kwa maulidi hayakuwepo. Kutokuwepo maulidi kwa maana ya jina, jina lile lisiwepo, hata jina la daladala lilikuwa halipo Dar es Salaam, lakini mabasi ya mjini yalikuwepo. Sawa bana, mpaka ikaja kataja daladala daladala, lakini ile yalikuwepo, si UDA ilikuwepo wakati ule mabasi yake. Alafu yalipochacheka kidogo, kwa kuna watu ndio wanatembea na vibasi vigari vyao wakipita, wakasema dala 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 dala, yani shilingi tano shilingi tano zile. Kwa hiyo kuto kuwepo kwa jina hakumaanishi kutokuwepo kwa kitu ambacho kilichokuwa kinahitaji hilo jina. Kwa hiyo maulidi ilikuwa katika zama zile zangu huko nyuma, na hapa wazee wetu na Sheikh Nuruddin Hussein, wazee wetu na Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, wazee wetu ndio walioasisi hizi maulidi hapa zilizosomwa na zilikuwa zikishirikishwa na watu wakubwa kama Sheikh Muhammad Albir, Sharif Said Hussein Badawi, Jamalul Layl, wakishiriki katika hizi. Na hivi kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, ndio anapotusimamisha sisi mfano kama hivi kwamba kaamua tu labda kunituma mie, si kwamba kwa sababu mwingine, pengine ametaka tutengeneze hili jambo liendelee milele. Na maulidi haswa nyinyi hapa ndio mwenye maulidi yenu, na si pale kule kwetu inakuja kufuata siku inayofuatia. Yote haya ni kwa ajili ya kudumisha jambo hili. Lakini niseme kitu kimoja kwa kumaliza ambacho mimi moyoni kinaniuma nacho. Kusifia huyu Mtume amesema jambo moja hili, naomba tutoke nalo katika hija yetu tukalifanyie kazi. Mtume anasema mimi na mfano wenu nyinyi wanadamu ni sawa na mtu aliwasha moto. Baada ya kuwasha moto ikawa ule mwanga usiku, amewasha vijidudu vinakuja kutaka kuingia kwenye ule moto, vyavutiwa na ule moto, lakini mnafanya kazi ya kuvizuia, lakini vingine vinanishinda maskini, vinadumbukia kwenye ule moto. Yeye na sisi mfano wake ndio huo. Sasa hii hatari ya huu moto unaotuvuta, tuumalize, tujitahidi kila mmoja mahali kama hapa atoke na nguvu ya kuweza kumzuia asiingie katika moto, amfurahishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na namna ya kuweza kumfanya afikie kufurahi kiasi kikubwa Mtume wetu Muhammad ni wewe kwa kuazimia maazimio mazito ya hapa kwamba japo siku zote ni muumini wa muumini Mwenyezi Mungu kweli wa kumwamini, useme mimi nataka niamini upya kwa kina kizito zaidi mpaka niingie katika isma ambayo hainifanyi nidumbukie katika ule moto, ili mfurahishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna tamko moja ambalo maulama na watu wa mwanzo wakiulizana wao, na wote ndivyo walivyokuwa, kwamba walikuwa Waislamu kama sisi, lakini pia wakijikwaa hovyo hovyo hivyo hivyo. Halafu ikafikia siku hiyo ikawa ndio siku yao ya kuamini kweli kweli, mpaka akawa wanaulizana, kaifa kana badu amrika, hebu niambie jambo lako lilianzaje lilokufikisha mpaka ukawa sasa uko makini moja kwa moja. Basi anamueleza kwamba mimi ilitokea kitu kadha, nikasema kadha. Umar bin Abdul Aziz anasema niliambiwa nitakumchapa mwanangu, nikaambia yule mtoto akanambia, fikiria siku ambayo kesho yake ni kiyama utakaposimamishwa mbele ya Mungu. Alipoambiwa lile, hapo hapo akabadilika moja kwa moja, akawa mwingine kabisa, kama mjuavyo kisa chake kilivyo. Utakuta kila mtu aliyesimama sawa, kuna siku yake hiyo ambayo ndio ilikuwa siku yako ya kuamini kweli kweli. Amini kweli kweli, ili aje awe msaada na furaha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ametaja ilmu Sheikh alipokuwa anazungumza, hii naiona ni moja katika hizo ilmu, na ilmu ambazo ni za Mungu mwenyewe zinazoingia katika wattaqullah wa yuallimukumullah. Mungu atujalie tusife ila tumeipata hiyo siku ya kuamini kweli kweli. Kwa inawezekana kwamba tumeamini lakini hatujaipata. Anasema msemaji mmoja, wallahi ma awwalu yaumika fi alhayati dunya yawma waladatka ummuka walakin yawma arafta Allaha haqiqatan. Wallahi, siku yako ya kwanza ya kuzaliwa sio ile uliozaliwa na mamio, lakini ile ambayo utakayemjua Mungu wa kumjua Mungu ukweli wa kumjua, ili uingie katika kundi ambalo litakamfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maskini wengine hufa na sisi wengine tutakufa. Maskini Mungu situjalie hivyo, tusije tukafa kabla hatujazaliwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah. Kwa hakika tunakushukuru sana Sheikh, na sisi tumefurahi chakula ulichotutayarishia hapa kimetimia nguzo zake na zile sharti zake, kimekuwa chakula bora cha roho zetu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu akubarikie na aendelee kukuweka kwa ajili ya manufaa yetu. Wakati kama huu, licha ya kuwa umekwenda, itakuwa hadhara hii kama vile haikufana sana kama hatutomuomba shekhe wetu Maalim Siasa asimame atugawie kutokana na chakula hiki hiki ambacho kwa hakika ni kitamu sana. Anaweza kuwa na vipande japo viwili vya kachumbari, anaweza kuwa na kipande cha ndimu akasaidia katika chakula hiki. Kwa mukhtasari, inshallah shekhe, tunakuomba usimame utuboroshe chakula hiki ambacho kimetimia kila kitu, lakini tumeambiwa aziada la tadhuru, nyongeza haidhuru, tuongezee kidogo.